E bana, mtazamaji wa MSETO Media ni aje? Sasa leo tuna habari mpya mjini. Msanii Queendarleen anamtaka Ali Kiba muombe msamaha, asema ni miaka 10 hajaongea na Ali Kiba kwa sababu tu ya hilo kosa alomkoseaga. Hivi unahisi Ali Kiba alikosea nini na Queendarleen anataka msamaha wa namna gani? Basi baki na mimi mpaka mwisho ili uweze kuyajua hayo. Nyuma ya mic MSETO Media nimesimama kuitwa Leila Akili ili kukuletea taarifa. Lakini kikubwa zaidi cha kukumbusha ni kwamba usisahau kubonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu zote kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani. Taarifa kamili sasa ni kwamba msanii wa star wa Bongo Flava Tanzania, hitmaker wa ngoma ya Buju Buju ambayo amefanya na Mbosso, namzungumzia mtu mzima Ali Kiba, ametakwa na msanii Queendarleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz kwenda kumwomba msamaha kwa lile alilomfanyiaga. Queendarleen alisema hayo alipokuwa akifanya mahojiano kwenye kipindi cha The Switch ndani ya Wasafi FM, ambapo waliojua kuhusu maneno aliombaga Ali Kiba kwenye ile nyimbo ya Mediocre ambayo ilikuwa ni diss track kwa Diamond Platnumz, kama yanamhusu au yalimgusa. Queendarleen inadaiwaga aliwahi kudate na Ali Kiba huko nyuma, ambapo maneno yenyewe aliyoimba Ali Kiba alisema, ushamba ni mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, mimi sichezi na dada zako, nacheza na dada zako. Ambapo Queendarleen alikubali kwamba maneno hayo yalikuwa special kwake, lakini baada ya hapo akafunguka na kusema Ali Kiba anatakiwa muombe msamaha. Akifunguka zaidi akasema kwamba Ali Kiba aliwahi mkoseaga na yeye anajua alimkosea wapi. Akasema kipindi wanatengeneza ile nyimbo ya Kigoma, Ali Kiba aliwahi kumfanyiaga kitu alipojaribu kutaka lift ya kurudi Kariakoo, ambapo Queendarleen alisema kitu hicho kilimuumiza sana mpaka ikafikia hatua yeye kwenda kwa mama yake na Ali Kiba kushtaki, na kuanzia kipindi hicho mpaka sasa yakaribia kama miaka 10 hajaongea naye, japo kuna kipindi Ali Kiba alimwomba msamaha. Tuwe tumsikilize Queendarleen hapa.
Of course kwenye ngoma ya Ali Kiba Mediocre ambayo ilikuwa ni diss track kwenda kwa Diamond, kuna line ilikuwa inasema ushamba ni mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, mimi sichezi na dada zangu, nacheza na dada zako. Of course ilikuwa inaaminika kwamba ile line ilikuwa ni special, inakulenga wewe kwa sababu ilikuwa inadaiwa kwamba back in the days ulikuwa una date na Ali Kiba na vitu vingine kama hivyo. Do you see kwamba ile line ilikuwa inakulenga wewe na wakati inatoka ulisikia, uliipokeaje?
Unaelewa eh? Singeweza kumtaja mama kwa sababu hajawahi kukutana na mama. Hajawahi kukaa na mama. Unanielewa? Lazima atashirikishwa dada kwa sababu mimi Ali niko naye kwenye timu moja. New Jack Family. Mshikaji wangu sana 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 sana. Yaani mwanangu ile kinoma noma. Kwa hiyo ni kila mtu katika kujidefense kwake na kujitamba kwake na majigambo yake ameamua kuandika alichokiandika. Shoga. Mi Ali alinikosea. Yeye mwenyewe anakumbuka wapi alinikosea. Tulikuwa tunashuka kwenda kipindi kile cha Likadutigite. Tulikuwa tumepelekwa pale kwenda kujiandikisha pale. Mi nikamuuliza Nasibu, wewe unaelekea Kariakoo? Akaniambia hapana. Nikamuuliza Chege, Chege akaniambia hapana. Nikamuuliza Abdu Kiba, akaniambia sisi tunaelekea Kariakoo. Nikamwambia Ali, yeye yuko juu, mimi niko chini.
Chini.
Unaelekea Kariakoo, nipe lift, mmoja naelekea Kariakoo. Kuna kitu akanifanyia. Yes.
Ambayo ilikuwa disrespectful.
Kwa hiyo yes. Kwa hiyo pale watu wote okay. Mbona hivi?
Mbele za watu.
Mbele za watu.
Kwa Nasibu akamwambia twende nikupeleke kahawa. Akaacha shughuli zake kweli akanirudisha. Alipofika nikaenda kwa mama nikamhadisia. Nikamwambia mama, mama yake Alice. Kama mama Ali kanikosea. Kafanyaje? Kafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sitakuja kuongea naye mpaka alichokifanya kiseme kama kitaweza kusema.
Yaani mpaka akiseme akiadmit kwako na kuombe msamaha.
Sio kunaomba msamaha. Yaani hicho alichonifanyia. Kama kitaweza kuongea ndio utakuwa naongea na hicho alichonifanyia.
Eh?
Ni kitu ambacho hakiwezi kuongea. Na japokuwa yeye ikaenda hivyo, baada ya mwezi wa Ramadhani akanitumiaga message kuniomba radhi.
Mwaka gani?
Unajua tuna kama almost karibia miaka 10 na
hamzungumzi. Okay.
Muda mrefu sana. Toka kipindi kile cha Giti.
Mtazamaji wangu, hili ndilo lilojiri kwenye upande wa burudani ambapo Queen Darleen anataka kuombwa msamaha. Sasa wengi wanajiuliza kuwa huka Alikiba atajitokeza kweli kwenda kusema alichomfanyia Queen Darleen, afu pia akamwomba msamaha mbele za watu? Lakini pia wengi wanauliza imekuwaje kitu cha miaka 10 iliyopita Queen Darleen aje kukiongelea leo na kutaka kuombwa msamaha, au anatafuta kiki na upepo wa kutembelea? Mimi hayo sijui, wewe hayo hujui, lakini unaweza ukaniachia comment hapo ili tujue tusemezane nini na nini na nini. Once again, mimi ni Leila Akili na hii ni MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.